Mtazamaji wa Mawengi TV, baada ya shughuli nzima ya tafrija ama sherehe ya kuweza kuwaaga watoto wetu, wapendwa wetu, wadogo zetu darasa la saba kwa mwaka huu 2023 kutoka shule ya msingi hapa Kinamagi limeweza kukamilika, na sasa tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii Sofia Christopher kuhusiana na hali ya shule kwa maana miundombinu ya shule. Tumeweza kuona shule mazingira yamekuwa sio rafiki sana kwa walimu kuweza kufanya kazi, lakini vile vile kwa watoto, licha ya kuweza kuona shule inazidi kufanya vizuri kitaaluma, lakini bado miundombinu imekuwa mibovu. Tutakwenda kumsikia Madam Sofia naye atakwenda kutueleza.
Asante. Kama kweli ambavyo mwandishi wa habari unavyojionea, mazingira ya shule sio rafiki sana, japokuwa watoto wanajitahidi kitaaluma kutokana na walimu kuweka jitihada zao. Swala hili la ukosefu wa mazingira bora yanayomwezesha mwanafunzi katika tendo zima la ujifunzaji limepelekea wanafunzi wengi kutokupenda elimu, kwa maana ya kwamba kuwa watoro, kutokuja kuhudhuria katika masomo kwa nyakati zote ambazo wanatakiwa kuhudhuria katika vipindi. Lakini kama tungepata mazingira mazuri, hususan labda madarasa mazuri, nafikiri hivyo vitu vingekuwa kama ni vivutia kwao au chachu kwao kuwafanya waweze kuhudhuria siku zote za masomo. Lakini pia hata walimu kutokupata sehemu nzuri ya kufanyia shughuli zao. Unakuta ndani ya kiofisi kimoja kama mmeona hapo waandishi wa habari, walimu wanarundikana walimu 8, 7 katika ofisi moja. Lakini pia hata katika ofisi yangu mimi mkuu wa shule haina uwadhifa ule wa kusema hili ni jengo ambalo mtu unaweza na ukawa na comfortability ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kufanya kazi, kwa sababu ni majengo ya muda mrefu, mwaka 1977 hajawahi kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unafanya kazi tu ili mkono uende kinywani, lakini sio mazingira ambayo ni very conducive. Ndiyo.
Naam, sawa, nimekusikia umeweza kuzungumza pamoja na taaluma kufanya vizuri ni juhudi za walimu, lakini vile vile naona kuna ujenzi ambao unaendelea hapa. Huu ujenzi ni nguvu ya serikali ama bado ni nguvu ya wazazi ameweza kujichanga wao kama wao?
Huu ujenzi unaoendelea hapo ni nguvu ya wananchi. Baada ya kuona mazingira haya sasa sio rafiki sana, wameona kuliko kuwekeza ile pesa ambayo wanaipata wao wazazi katika kukarabati ya majengo ya zamani, na ukiangalia idadi ya wanafunzi inaongezeka, wao wameona waanze kuanzisha majengo mengine mapya, na mpango mkakati huu ni endelevu. Ina maana wanapomaliza jengo hili wanaendelea tena na madarasa mengine hadi watimize at least hao wafikie hata madarasa 7. Watakapotimiza yani hiyo idadi ya madarasa 7 ndio sasa wataanza kukarabati kama wataona haya madarasa yaliyopo yanafaa au kuyabomoa na kuendelea kujenga mengine.
Na katika ujenzi huu huenda kuna nguvu yoyote ya serikali?
Hapana, hakuna nguvu yoyote ya serikali. Serikali kama serikali wao tumewaomba halmashauri pamoja na kwenye mfuko wa jimbo ule wa bunge, wao walichotuambia, wametuambia kwamba wananchi kama wananchi wao waanzishe kwanza, wafikie kwenye level ya lenta. Wakishafikia hiyo level ya lenta na wakamalizia zile kozi tatu pale juu, serikali pamoja na mfuko wa jimbo ndio utatoa msaada sasa kumalizia kule juu.
Sasa tunaona kwamba kwenye lenta imeshafika. Je, wamefanya hivyo walivyoahidi?
Tayari kuna ukaguzi wa mkuu wa wilaya ameshakuja kulikagua jengo na tumeongea na mtendaji wa kata, tayari anaandika andiko kwa ajili ya kuingiza jengo hili katika mpango wa kuombea hizo fedha za kumalizia.
Naam, sasa labda kwa kumalizia sasa, wito wako kwa serikali kuhusiana na majengo haya, umesema ni takriban miaka 10 sasa tuseme bado hajaweza kufanywa ukarabati, labda pengine tamko lako kwa serikali ni?
Serikali tunaomba kitu kimoja, wanapopata zile pesa za wafadhili au kutoka serikalini waweke msawazo, kwa sababu kitu kinachotokea sasa wanaangalia tu shule zile zile ambazo wanapeleka nini mahitaji. Wakumbuke hizi shule za zamani, wasiendelee tu kujenga shule nyingine na wakaziboresha hizi shule mpya, Ikiwa hizi shule za zamani ziko katika hali mbaya, wataendelea kujenga majengo lakini idadi ya wanafunzi itapungua. Kwa hiyo waweke msawazo mzuri na hizi shule mama wazikumbuke, aidha kwa kuzikarabati au kuziongezea nini madarasa mengine. Lakini pia waweke msawazo kwenye ugawaji wa walimu, kwa sababu sasa hivi ugawaji wa walimu unafanyika moja kwa moja kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo unakuta TAMISEMI wao hata kama tukiandika katika yale madokezo yetu ya mwezi kwamba labda na sisi tuna uhaba wa walimu, tuna uhaba wa majengo, unakuta wao wanapeleka maeneo ambayo hata hayana nini uhitaji. Unakuta kwenye uhitaji kunakuwa kujapelekwa nini walimu na wala kujapelekwa zile fedha za nini za ukarabati au ujenzi. Kwa hiyo kuwepo na msawazo mzuri, wapitie yale maombi yetu ya kila mwezi ya kila shule, waone shule gani ina uhitaji na shule gani haina uhitaji, kwa kuangalia nini ile inkama labda ya walimu na wanafunzi, majengo na idadi ya nini ya wanafunzi.
Naam, sasa na tunaelekea kwenye mitihani ya darasa la saba, na pengine umejipanga pangaje tena kuhusiana na watoto wako kuweza kufanya mtihani huu?
Mimi nimejipanga vizuri pamoja na watoto wangu kwa sababu tayari nimeshafanyisha mitihani ya ndani mingi, nimeshawapima na takribani kama 75% watoto wameshafikisha ule wastani ambao wa Wizara ya Elimu ina uhitaji, ambayo mtoto ili aweze kwenda sekondari au kufaulu at least apate alama kuanzia 121. Na mimi tayari nimeshafikisha kama 75%. Kwa hiyo naendelea pia kuendelea kuwafundisha mikakati na mbinu mbalimbali za kuweza kujibu mtihani, lakini nina imani watoto wangu watafaulu wote kwa sababu mitihani walioifanya niliyowapima ni mingi, mitihani ya ndani na ya nje. Kwa hiyo najiamini, naamini watoto wangu watafanya vizuri.
Sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya. Na mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, nadhani umeweza kumsikia Madam Sofia kila alichoweza kukieleza kuhusiana na swala zima la miundombinu ya shule hii na kuweza kuitaka serikali na wizara husika wanapofanya maboresho kuweza kuzikumbuka na shule mama ili kuweza kuzifanyia ukarabati na si kuweza kuendeleza zile shule ambazo zilikuwepo na kuzisahau shule mama. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, ila nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Mawengi TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification za vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV. Langu jina naitwa Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karibu Mashaka. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Bye bye.